Asanteni sana. Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha kamati tendaji ya kanda ya Nyasa hapa ofisi za kanda siku ya tarehe 12 Juni 2024. Tulikuwa na ajenda kama saba ikiwemo kufungua kikao, kupitia na kuidhinisha muktasari wa kikao kilichopita cha tarehe 1 mwezi wa 5 2024 ambacho kilikuwa chini ya uongozi uliopita. Lakini pia ajenda tatu tulikuwa na utekelezaji wa waraka namba 1 wa katibu mkuu wa mwaka 2024 ambapo ndani yake tumejadili mambo kadhaa ikiwemo makabidhiano ya ofisi, ikiwemo hali ya uongozi wa chama chetu kanda ya Nyasa na nini tufanye kuziba mapengo katika ngazi mbalimbali za uongozi, ambapo pia tumethibitisha makatibu wa mikoa. Lakini pia tumejadili maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na daftari la uandikishwaji wapiga kura ambalo tunawahimiza sana wanachama wetu na Watanzania kwa jumla kujitokeza kujiandikisha ili kuwaweka tayari kwa ajili ya chaguzi zijazo. Lakini pia tulikuwa na ajenda namba 4. No, katika ajenda namba 3 pia tumezungumza kuunda kamati za kudumu za kanda. Ikumbuke katika uendeshaji wa kanda tuna utaratibu au tuna nafasi za wenye viti, makatibu na wajumbe wa kamati za kudumu za kanda ambazo majukumu yake au kazi zake ni kusimamia mambo mbalimbali kwa mujibu wa shughuli za chama chetu. Namba 4, tumejadili kwa kina ujenzi wa ofisi ya kanda ambao mchakato wake umeshaanza na unaendelea. Kwa hiyo leo tumejadili kwa kina nini kifanyike, tumejadili kuunda kamati ya ujenzi kwa ajili ya kusimamia swala hili. Tumejadili kuunda kamati ya fedha kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi na mambo mengine ya kimkakati kuhakikisha kwamba ujenzi wa ofisi ulioanza haukwami kwa kushirikisha wapenzi, wanachama na supporters wengine ndani na nje ya nchi. Na ya hayo ndiyo tuliyoyajadili kwa leo, ili sasa kuweka alignment, kuweka sawa kanda yetu kwamba tunaendaje kutoka hapa leo kwenda mbele katika safari ya miaka 5 ambayo wanachama wametuamini katika kuiongoza kanda ya Nyasa kipindi hiki. Neno langu kwa wanachama ni wafuate viongozi tunapokwenda. Tumeshasema kwamba mafanikio yetu katika yale yote tunayoyatarajia ni umoja, upendo na kuheshimiana. Hilo limeshaanza kuonyeshwa na viongozi wote waliochaguliwa na hata wale viongozi wa kuteuliwa, mfano katibu wetu wa kanda, makamu mwenyekiti, wenye viti wa mikoa, wajumbe wa kamati tendaji wote kwa ujumla wamejaribu au wameweza kuonyesha namna gani wana dhamira ya kuwa wamoja ili kuipeleka kanda yetu ya Nyasa mbele. Kikao cha leo kwa kweli kimenifurahisha. Kilikuwa kikao chetu cha kwanza, kimenitia moyo. Kulikuwa na understanding ya hali ya juu. Kulikuwa hakuna mabishano yasiyokuwa na msingi. Watu walizungumza kwa hoja, ambapo mmoja au mwingine alikuwa hajaelewa, hakukuwa na kunyoshana vidole au kubezana, ilikuwa na kueleweshana. Vitu vilivyohitaji katiba vilitumia katiba, vilivyohitaji busara vilitumia busara. Na kwa kweli kikao cha leo, kikao cha kwanza cha kamati tendaji, mimi kama mwenyekiti kimenifurahisha sana na kimenipa moyo na hari kwamba viongozi ndio kwa nao kwa ngazi hii sasa wako tayari kufanya kazi ya kanda ya Nyasa. Wanachama wakae tayari, haya tunayoyachakata kama viongozi tutawashushia kule chini, yale tutakayoyashushia na yale ambayo tunawaambia kwa level mbalimbali za uongozi, kuanzia kata viongozi wanazungumza, majimbo viongozi wanazungumza, mikoa viongozi wanazungumza, kanda tunazungumza na taifa wanazungumza. Msisitizo ni taifa, wananchi wajiandae na wawe tayari kwa ajili ya chaguzi zijazo.
Chaguzi za serikali za mitaa tumeshasema hatutaacha gap. Tutahakikisha kwamba tumesimamisha wagombea katika kila nafasi ya uongozi kuanzia vitongoji kwenda mitaa kwenda vijiji na hata tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye kata kwa maana ya madiwani, wabunge na hata pale nafasi ya juu urais. Tuko tayari na tunawaweka tayari wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla wakae tayari kuhakikisha kwamba wanaenda kuipatia taifa ukombozi wa pili.